Tulikuwa mambo kidogo yanayotokea pale nini, lakini kwa sasa hivi kwa uongozi mpya uliopo kuna mabadiliko makubwa sana kiasi kwamba watu wanarudi. Yes.
Nirejee sasa katika reli hii ya kisasa. Pengine Mtanzania angejiuliza inapita sambamba, zinaenda sambamba na reli ya zamani, si ndivyo?
Yes. Ndio.
Pengine kwa Mtanzania ambaye ana wasiwasi kwa kasi ya reli hii na mmeitengeneza katika mazingira ambayo haitatoa usumbufu kwa mtumiaji anapotoka stesheni kwenda katika shughuli zingine.
Katika ujenzi wa reli yetu ya kisasa tumezingatia mambo mengi sana na iko tofauti na reli ambayo tunayo sasa hivi. Kwanza kuna swala la magari na treni, tulikuwa tukipata ajali nyingi sana. Sasa hii reli tunayojenga itakuwa na mwendo mkali sana. Sasa huwezi kuruhusu magari either treni isubiri au magari yasubiri treni ipite. Kwa hiyo tumeiondoa, kwa maana either magari yatapita chini, treni itapita juu, au treni itapita chini, magari yatapita juu. Kwa hiyo hatutakuwa na hii kusema kwamba si treni imegongana au treni imegongwa kwa treni yetu ya kisasa. Ni kitu kimoja ambacho tumekiangalia. Lakini vile vile katika makazi ya watu kuna sehemu zingine tumepita katikati ya kijiji, yani kijiji huku na huku. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kijiji kikaachana. Kwa hiyo tumetengeneza utaratibu wa overpass au underpass. Kwa watu watapita chini au watapita juu, na tumeweka sehemu, tumewashirikisha wananchi kuambia tuweke wapi hivyo vinini. Na sehemu zingine ambazo hata tulikuwa haziko kwenye design, wananchi wamekuja wenyewe wakasema no, nafikiri mpoweka hapa kutokana na kijiji chetu inabidi tunahitaji ya pili tena. Kwa hiyo tunaweka, vina gharama, lakini kwa maana ya kuhakikisha kwamba huu mradi ni wa wananchi na wauone kwa macho hayo. Kwa hiyo tumeweka hizo, lakini vile vile tunajua tumepita maeneo ya wachungaji. Watu wanachunga. Kwa hiyo sehemu za wachungaji na kwenyewe tumewekea mazingira ya kuhakikisha kwamba hawapiti juu ya. By the way, reli hii tutafence 100%. Kwa hakutakuwa na namna yoyote kwa mtu anaweza akapita juu. Tutafence kuanzia Dar es Salaam mpaka Mwanza mpaka Kigoma. Na hii tunafanya hivi kwa sababu ya kiusalama. Kwa sababu reli inapoenda kilomita 160 kwa saa ni mwendo mkali sana, hata kusema kwamba unaweza ku apply brake unapoona jambo linatokea mbele yako ni hatari. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hakuna mwingiliano wa kibinadamu na uendeshaji wa hii, lakini vile vile tumeweka mazingira ya kuhakikisha kwamba wananchi hawaoni ni adhabu. Shughuli zao za kiuchumi, za kimahusiano kama jamii zinaendelea kama kawaida.
Miongoni mwa ajenda kubwa ambayo hata iliwasilishwa hapo jana na Katibu Mkuu wa SADC Dr. Stergomena Tax ilikuwa inahusiana na kuwapa uwezo, ujuzi vijana. Kwa kiasi gani imetoa ajira kwa vijana na kwa kiasi gani imewajengea uwezo wa kusimamia miradi mikubwa kama hii?
Mpaka sasa hivi tuna watu zaidi kwenye mradi ambao wanashiriki katika ujenzi zaidi ya watu milioni kumi na, I mean, 14,000, na 96% ya hao watu ni Watanzania. Na naweza nikakwambia ni vijana ambao wana kati ya miaka 22 mpaka miaka 35. Kwa hiyo ni vijana wenye umri ambao taifa linawahitaji. Na mle ndani katika kimkataba tulitakiwa kwamba kwa wale washiriki wote wa mradi wawe 80% wa Tanzania na 20% watu kutoka nje kwa sababu ya technology. Lakini vile vile ukija katika wataalamu kwa maana ya engineers na technician, itakiwa 80% watoke huko kwa sababu ndio wenye technology, afu 20% watoke huko. Lakini mpaka sasa hivi tuko almost 50-50. Tunazungumzia 48 kwa 52, 50-50. Na hao ni vijana ambao tumechukua vijana wengi sana kutoka vyuo vyetu, chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini ERB vile vile wametupa vijana wengi. Nazungumzia vijana wa miaka 24, 25, 27 ambao tumewaweka kwenye sehemu mbalimbali. Kwa mfano kiwanda chetu cha kutengeneza mataaluma, kuna watu ambao vijana civil engineer ambao kwenye earthwork kwa ajili ya kukata na kufili, kukata na kufikia kwa ajili ya kupata ule usawa. Kuna vijana ambao wanashiriki kwenye kudesign mambo ya electrification. Kuna vijana ambao kwenye signaling. Ni vijana wadogo wadogo hao. Na ni kwa sababu ya technology. Haina maana kwamba wazee hatuwahitaji, lakini kwa sababu ya technology ambayo tunatumia inahitaji kidogo akili nyepesi ambayo haijachukua mambo mengi Kuweza kugrasp, na ujue kwamba reli yetu tunajiandaa sisi wenyewe kuendesha. Hatutatoa watu nje kuja kutuendeshea kampuni. Tunajiandaa wenyewe kuendesha reli sisi wa Tanzania.
Sasa kwa dakika mbili, muda si rafiki sana. Maendeleo ya reli ya kati.
Maendeleo ya reli ya kati tuna kama unavyojua tuna ukarabati wa kilomita kama 970, tunaendelea vizuri kwa asilimia 34, na hii ina maana kubwa sana kwa reli yetu sasa hivi, kwa sababu ujue tunavyoendelea kujenga, ujenzi unahitaji pesa nyingi. Kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua, lakini kwa sasa hivi ni lazima tuendelee kuwahudumia watu wetu. Na ujue sasa hivi katika nchi zetu hizi hata ndani ya SADC mzigo umekuwa zaidi wa containerized cargo, unawekwa kwenye makontena. Sasa zamani ilikuwa container la 20 foot, 20 by 20 linachukua tani 20, lakini sasa hivi wanaweka mpaka tani 28 mpaka tani. Kwa hiyo ukiwa nao mawili kuyaweka, maana yake unazungumzia tani 56. Sasa madaraja yetu yalikuwa hayana uwezo huo wa kuchukua. Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya sasa hivi ni kuongeza uwezo wa madaraja wa kuweza kuhimili wa mzigo, lakini vile vile kuongeza mwendo. Tunaenda kilomita 25 mpaka 30, iende mpaka kilomita 50, tunaenda mpaka kilomita 75. Kwa hiyo ita improve efficiency. Na hivi vitu kuna watu wanajiuliza kwa nini tuna karabati sasa hivi na tunajenga. Ukienda nchi za wenzetu wanapojenga reli mpya haina maana kwamba unaiacha reli ya zamani. Unaendelea nazo, tunazihitaji. Kwa hiyo lakini vile hata katika ujenzi wetu vifaa vyetu vyote vizito vinapita kwenye reli yetu sasa hivi badala ya kupitisha kwenye barabara ambayo vingeleta uharibifu mkubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Tuna reli nyingine ambayo tunarudisha ya kutoka tumesharudishia kutoka Tanga kwenda Moshi, nafikiri mliona na bahati nzuri mlirusha live watu wa TBC. Lakini sasa hivi tuna kazi sasa ya kurudishia, tulishaanza sasa kutoka Moshi Kilimanjaro kwenda Arusha. Ujue kwamba Arusha treni ya abiria mwisho ilienda mwaka 1983. 1983. Unaweza kwa mtu ulikosea nini? Kuna watu kwa wananiambia ulikosea. Kwa kuna miaka 36 hawajaiona reli kule. Kwa hiyo tunarudisha na tumewaambia kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu wataona reli yao inaingia, treni yao inaingia.
Sasa muda si rafiki sana, nikushukuru sana. Shukrani sana.
Shukrani, asante sana.
Naam, ni Masanja Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC. Tumezungumza mengi kuhusiana na mkutano wa SADC, lakini pia maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia jinsi ambavyo wamejipanga kuendana na uchumi huu wa viwanda. Hatuna la ziada. Jambo Tanzania kutoka hapa kituo cha mikutano cha Julius Nyerere. Shukrani kwa mpiga picha Hamisi Mwege na Oliver Kubaga. Mtaalamu wa TEHAMA alikuwa ni Anthony Chimbi. Mimi ni Mbozi Katala. Asalamu, kwa heri kwa sasa.